Leo nataka nizungumzie saikolojia ya mwanamke. Maelezo haya yanatoa mafunzo kuhusu tabia na akili ya mwanamke wakati unapoingia katika mapenzi na mwanaume. Na hasa mwanamke anapokuwa mrembo, fahamu atakujaribu bila hata ya yeye mwenyewe kujifahamu. Ukiweza kufaulu kwenye majaribio hayo, she feel like wow, na anaanza kupenda na kukupa heshima. Lakini ukishindwa kukubaliana na majaribio hayo, kinachotokea ni kwamba wewe mwanaume unakuwa chini yake na yeye mwanamke anakuwa juu. Na hayo ndiyo matakwa ya mwanamke kwa uhalisia. Saikolojia namba 1, upendo na uhitaji. Mwanamke huwa na kawaida ya kuangalia uhitaji wa mwanaume. Anapenda kufahamu ni kwa kiasi gani mwanaume huyu ananipenda na kwa kiasi gani anahitaji kiasi ya kuwa anashindwa kunikosa. Anapofahamu ya kuwa wewe unahitaji sana kutoka kwake, huanza kutumia udhaifu huo kukamilisha matakwa yake binafsi kama vile kufanya vitu kwa uhuru na kadhalika. Hivyo huanza kuchukua mamlaka taratibu na kujaribu kukudhibiti kupitia huo upendo unaomuonyesha. Ili kufaulu hapa, unatakiwa kuonyesha kwamba unamjali na unampenda, lakini ujaribu kumfahamu au kumfanya akubali ya kuwa sio muhitaji sana kwake. Kwa mfano, kama umetaka kitu kutoka kwake na yeye amekunyima, usioneshe kuwa ulikuwa unahitaji sana. Nyamaza kimya na wala usirudie kumuomba kile ulichokuwa unakitaka kila wakati kitu hicho. Ukifanya hivyo, mwanamke hufikiri wewe hauna thamani, lakini unapoonyesha ya kwamba huna haja naye sana, kile ulichokitaka utapewa kwa upendo zaidi kuliko kama ungeendelea kusisitiza kuhitaji. Ukitaka kitu kutoka kwa mwanamke, jifanye kama huna haja nacho, atakupa zaidi ulivyovitaka. Saikolojia namba 2, kusoma mazingira. Mwanamke huwa na kawaida ya kusoma tabia zako wewe mwanaume pale unapokuwa katika mahusiano. Wakati unahitaji mapenzi na kutimiza hisia zako, yeye huangalia kwenye tabia zako jinsi ulivyo: mkarimu, mkatili, mwenye hasira, mpole na kadhalika. Yote haya humsaidia kukufahamu wewe na kuanza kutumia sehemu yenye udhaifu kama ushindi kwake. Hii ni kwa sababu mwanamke anapenda sana uhuru wake, lakini wakati huo huo anahitaji upendo pia. Kwa mfano, siku za mwanzo mwanzo kwenye ndoa na mahusiano anaweza kutoka bila ya kupata ruhusa. Anakuangalia, je, utafanyaje? Utakemea au utanyamaza kimya? Au utachukulia ni jambo la kawaida tu? Hapo huangalia jinsi utavyopokea. Unapofahamu ya kuwa kitu fulani hakijakukera na wala hukuonyesha hisia yoyote katika jambo hilo, anaendelea kufanya kitu hicho kwa mara nyingine tena mpaka athibitishe ya kuwa hujali kwenye hilo. Sasa, siku ambayo utahitaji kumzuia, ndipo hapo ugomvi unaanza. Ili kufaulu hapa, kama kitu chochote hujapenda kutoka kwake, ni bora uwe muwazi tokea mwanzo. Watu wengi huharibu hapa kwa sababu mwanamke unampenda sana na labda unahisi kama ataongea chochote anaweza kukuacha, unaamua kukaa kimya, fahamu ya kuwa unampa uhuru ambao utakugharimu baadaye. Unaposema kitu fulani hukipendi tokea mwanzo, mwanamke anatengeneza heshima, anajua ya kuwa unampenda, lakini wakati huo huo unafahamu ya kuwa maisha yako yana thamani zaidi kuliko mahusiano. Saikolojia namba 3 tunasema vice versa. Hii ni tabia nyingine ya mwanamke. Anaposema kitu fulani atafanya, aidha kwa kumuomba au kwa kutaka mwenyewe, fahamu kuwa 90% hatofanya kitu hicho. Usitie tamaa kabisa. Kama atafanya, chukulia kama vile hajawahi kukuahidi chochote. Na anaposema kitu fulani hatofanya, basi kwa 75% atafanya kitu hicho. Hivyo zikitokezea hali kama hizi, usikurupuke. Wewe mchukulie kama alivyo. Hii ni kwa sababu akili ya mwanamke inapoingia zinapoingia Huwa kama za mtoto. Saikolojia namba 4, kudeka au kujibebisha. Mwanamke hupenda sana kudeka au anahitaji kujibebisha. Hii ndiyo asili ya mwanamke, na kama utamuona mwanamke hana tabia hiyo, aidha ameshaumizwa sana na amerithi tabia ya kiume. Hivyo unapojibebisha unatakiwa kuendana naye vizuri. Wanaume wengi pia huharibu hapa. Wanapomuona mwanamke anajidekeza, wao hukemea tabia hiyo. Kitendo hiki kwa 60% kinapunguza mapenzi kutoka kwake. Mwanamke kauli kama hebu niache nipo bize utazisikia kutoka kwa mwanaume. Saikolojia namba 6 ni maamuzi. Hii ni sehemu muhimu sana ambayo mwanaume unatakiwa kufaulu. Mwanamke huwa na kawaida ya kuangalia uamuzi wako. Kwa mfano, tuchukulie mkeo atakwambia, baba fulani, leo nahitaji ubakie nyumbani, usiende kazini. Huenda hapo hakusema hivyo kwa sababu ana hamu na wewe. Pengine alikuwa anaangalia utachukua uamuzi gani. Ukikubali haraka na mara moja, itakuwa umempa thamani na hiyo itamfanya yeye kupoteza mvuto kwako. Ukikataa moja kwa moja, utatengeneza picha ya kutomjali. Sasa unafanyaje? Unatakiwa usikubali, lakini utafute sababu au sharti. Kwa mfano, unaweza kusema sawa, ukitaka nibakie basi nipige busu au nikumbatie. Mwanaume wa design hii anavutia sana kwa mwanamke yoyote yule. Saikolojia namba 6, kuepuka au kupunguza upendo. Mwanamke pia anakuwa na tabia ya kuepuka au kuonesha hakupendi tena, na huonekana upendo wake unapungua, na hii inatokea baada ya kuishi naye kwa muda mrefu. Ingawa kwa uhalisia anakuwa anakupenda tena sana, lakini hufanyi hivyo ili kujua udhaifu wako, kuangalia je, kwa kutumia silaha hiyo anaweza kukuburuza buruza, kwa sababu matakwa makubwa ya mwanamke ni kumwendesha mwanaume vile anavyotaka yeye. Sasa ili kufaulu jaribio hili, usikurupuke, isipokuwa muoneshe wewe upo sawa na hali yoyote ile, hata kama kumkosa ikibidi. Wapo wanaume wengine katika hali kama hiyo huanza kuzalisha mashaka kwenye uhusiano wao na kumuumiza mwanamke. Unanipenda au kwa nini umepunguza upendo wako? Unapofanya hivyo tu kaka, hapo tambua umefeli. Saikolojia namba 7, hofu ya kuachwa. Mwanamke anapojihakikishia ya kuwa unampenda mtu fulani, inakuwa ni kweli kabisa, tofauti na mwanaume. Ndio maana mwanamke hawezi kugawa penzi lake hata kama atakuwa na mwanaume wa pili au zaidi ya hapo. Kuna mmoja anampenda kweli na wengine waliobaki anawadanganya. Sasa mwanamke huogopa sana kuachwa na mtu anayempenda kwa dhati. Jambo hilo humtia hofu sana. Hivyo epuka tabia za kutania kuwa unataka kumwacha mwenzi wako, kwani kufanya hivyo hupelekea kupunguza mapenzi ya mwanamke na kumfanya ajenge chuki taratibu dhidi yako. Saikolojia namba 8 ni kuweka reference. Sijapata kuona sehemu ambayo wanawake wapo vyema kama hapa. Wapo vizuri sana kwenye kuhifadhi mambo. Wewe unaweza kupandisha hasira na kuongea mbovu ya kutosha tu, halafu baada ya muda ukasahau na ukasamehe pia. Lakini mwanamke chochote utakachokisema yeye kinakili na kukiweka akilini. Na sio hapo tu, bali hutengeneza tafsiri. Hivyo ni jambo zuri kama ukipandisha hasira kubakia kimya na kutoa maamuzi baadaye. Lakini pia unapoweka ahadi kwa mwanamke, jikubarishe ya kuwa utatimiza ahadi yako, kwa sababu hata iweje ujue mwanamke kitu hicho atakuwa nacho na kumbukumbu nacho. Ni bora usiahidi kama huwezi kutekeleza. Kwa nini? Kwa sababu kwa kitu kidogo kama hiko tu kwa mwanamke humtia uchungu sana mpaka pale utakapotimiza. Saikolojia namba 9 na saikolojia yetu ya mwisho, hakubali kushindwa. Huyu ni mwanamke. Wanawake wana kitu kinaitwa complex superiority physiology. Kisaikolojia, hali hii inamfanya mtu kujiona yeye yupo sahihi zaidi au anaweza kufanya kitu kwa ufanisi zaidi kuliko mwingine. Hivyo kwa mwanamke ni bora afe, Lakini anapoamua kusimamisha misimamo yake huonesha yupo bora zaidi kuliko kitu kingine chochote. Basi kwa saikolojia hii fupi yenye vipengele 9 vya mwanamke, hizi ni saikolojia ambazo zinamjenga mwanamke. Wewe mwanamume mwenzangu, basi litambue hilo kwamba mwanamke kisaikolojia yupoje. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata darasa lingine linalofuata. Karibu sana.